Mbele mjamzito azae, siku zimetimia, inaomba maumivu ikuye. Ile maumivu ndio itatabiri kama mtoto yuko karibu na kufika. Hakuna baraka ambazo utapataka mtoto wa Mungu pasina kupitia kipindi cha uchungu. Kumbuka hata Yesu alipomtegemea Bwana purke aokoe ulimwengu, aliteseka, alipata uchungu kwenye msalaba. Na ndipo nasema sema magumu inamuhimiza Mkristo katika safari. Je, magumu yako imekufanya uendelee na Mungu ama magumu yako imekufanya urudi nyuma? Wakristo wengi wakutanapo na majaribu, wakutanapo na vita, mara wameona kwamba Mungu amewaacha, lakini nakutangazia kwamba Bwana hayakuacha, lakini ile magumu yako inatabiri kitu fulani. Umefukuziwa kwenu, inatabiri kitu fulani. Umepoteza pesa, inatabiri kitu fulani. Nyumba yako imelungula, inatabiri kitu fulani. Na mjua mtu ambaye alilunguziaka nyumba ya nyasi akajenga manjanja, mwingine akalunguza ya mbao akajenga etage. Bien aime, ile magumu isikutoshe kwenye lengo. Wakati wa magumu marefu, jua wakati ya kumkaribia Bwana. Wakati wa magumu jua kwamba falme uko nazo. Wakati wa magumu usiogope. Daniel na yeye akaenda tupwa katika pango la simba, lakini kule sababu aliteremuka na hii mambo matatu. Jambo ya kwanza alijua asili yake ni vita, na katika vita naomba kumkaribia Bwana. Jambo ya pili alijua anatembea na falme za mbingu. Ukatembea na falme za mbingu utaishi maisha ya utakaso. Jambo la tatu aliweza kujua kwamba sitaogopa chochote, maana ninaye Bwana ambaye ni mshindaji. Na jambo la nne ambalo ni la mwisho, mtu ambaye anamtegemea Mungu, Mungu anamtenganishaka na watu wa ovyo ovyo na anamconnect na watu wakubwa. Haleluya! Pana jaribu iko na kufuata, kumbe ni Mungu anataka kutenga na watu ambao hawatafaa kwako kesho, hawatakusaidia kesho, na anakuambatanisha na watu wakubwa. Daniel, ile jaribu yake, ile vita yake, vita inapokuja kwa mtu ambaye anamtegemea Bwana ina signification tatu. Signification ya kwanza, unapoona majaribu inataka kuhakikishia kwamba Mungu iko pamoja nawe. Daniel ilibidi apitie ile jaribu, waende mtupa mpango ya simba. Wakati simba hazitamkula ajipige kifua aseme ambalo majaribu Mungu anayacha nje kwa watu wanaomtegemea Bwana, haikuje juu waue. Wewe unayemtegemea Bwana, vita vyote utakavyovipitia sio vita vya kukua, lakini ni vita vya kukuinua na kukuonesha kwamba Mungu mzima iko pamoja nao. Jambo la pili linalofanya majaribu lilio katika thamani ya kupata majaribu ni Mungu kutukuza jina lako. Haleluya. Wakati Daniel ametoka mle mshimu, mfalme alisema tumwabudu sote Mungu wa nani? Mungu wa Daniel. Kumbe kwenye wengine walianguka mle jaribu wakapita, wewe utapita. Kwenye wengine walikufia, wewe utakufia. Huo Mungu atafanya watu waone unavyotoka, na baada ya ile jaribu ukuu wa Mungu ionekane. Kama Mkristo unayemtegemea Bwana, hutakubali kupitia majaribu, unakataa baraka za Bwana. Sababu unapojaribiwa na unashindana, ndipo dunia yote inasema kweli fulani iko na Mungu. Juu fulani alipataka aksida sawa na ile na akakufa, lakini wewe ulipata ile aksida na ukatoka. Haikukuja kwa ajili ya kumaliza, lakini imekuja kwa ajili ya watu watambue kwamba uko na Mungu mzima. Fulani walimupa sumu na anaishi na ile sumu na hajakufa na anaendelea na sumu, haina mamlaka juu yake. Maandiko matakatifu inasema hata mtakunywa vitu vya kuwafisha havitawaua, hata mtafunyanga nyoka na nge haitawamaliza. Sikia nikwambie, hauwezi kufa we mtu unayemtegemea Mungu, na misio ya Mungu juu yako haiyaisha. Ni mpaka misio ya Mungu ishe. Ndio maana mtu anayemtegemea Mungu hana budi ya kuvunjika moyo, hana budi ya kukata tumaini na kusema hiyo mimi nakufa, hiyo nakufa. Hapana, anayejua mwisho ya maisha yako ni Mungu pekee, na ujue kwamba hautatokaka mwa hii dunia sababu pana mwanadamu alipenda, lakini utatokaka juu kazi ya Baba imeisha. Haleluya.
Amen.
Aseme Daniel wakamtupa mule. Vitu vitatu, ya kwanza ilimjulisha kwamba iko na Mungu, ya pili jina lake likatukuzwa kwamba tumwabudu Mungu wa mfalme. Jambo la tatu linalofanya jaribu lilio thamani ya jaribu ni kwamba jaribu inakutoshaka mahali fulani, inakupeleka mahali yengine. Daniel baada ya kutoka mshimu, aseme ile ile siku, maandiko matakatifu inasema Daniel mfalme hakulala usingizi, akalamkia senkere kuile shimu, akasema Daniel, Mungu wako amekusaidia, hata na mapepo zinajua na Mungu mzima, hata na watu wanajua na Mungu mzima. Na utakapo afronte shida, watu watasema hatuna msaada yoyote, lakini Mungu wako atakusaidia. Aseme mfalme akalamukia, akasema Daniel, Mungu wako amekuokoa.
Daniel akasema kabisa kabisa, Mungu wangu ameniokoa. Haleluya.
Amen.
Jaribu inatoshaka mtu eneo, inampeleka eneo ingine. Jaribu inatengaka mtu na watu wa burebure, inakukonekte na watu wa nguvu. Unapoanza ona majaribu inakuja mbele yako, ujue kwamba Mungu anataka kupandisha ngazi nyingine. Baada ya Daniel aseme, mfalme akasema mtoshe Daniel mwa ile shimo. Heshima walikuwa na mupa Daniel ikazidika tena maradufu. Pesa walikuwa na mupa ikazidika, na Daniel wakamtosha kukiti poste yenye alikuwako, akapanda tena ngazi. Mpendwa msikilizaji, nataka nikuoneshe kwamba hiyo majaribu yako, karibia Bwana. Kesho watu waliokujua wataulizana, wanasema ni yeye wala haiko yeye, na wewe utawaambia unasema ni mimi mliyenitupa ndani ya shimo, lakini Mungu niliyemtegemea, Mungu niliyemwamini ameniokoa. Kumbe yoyote anayemtegemea Mungu haogope wachawi. Yoyote anayemtegemea Mungu hana vita na watu. Mnapopiga vita, ndio maana Mungu akasema kisasi si chetu, lakini kisasi ni cha Bwana. Lakini leo utakuta na wapasteri wanawoga, ile woga inafanya walipisha wapasteri wenzao visasi, na Wakristo wanawoga, na woga inaacha wajipiganie wenyewe. Lakini sisi tunapasha jua ya kwamba vita si vyetu, lakini vita ni vya Bwana. Kumbuka kipindi kia Elisha, kipindi cha Yoshua alipoomba akasema jua ishimame na mwezi ishimame tupambane vita. Ni Mungu alikuwa amemwambia wakati Yoshua alimaliza piga mgini ya Hai, aseme alipotaka enda piga mgini ya Benoni, maandiko matakatifu yanasema watu wa Benoni wakajiunga naye, migini tano ikainuka kwa ajili ya kupiga Benoni, na Benoni alikuwa na Elisha. Elisha akaenda mbele ya Mungu, Mungu akamwambia usiwaogope, nitawatia mikononi mwako. Wakati walianza fro, jua giza ikaingia. Elisha akasikia orgueil spirituel, akasema we jua shimama mpaka nimalize plan ya Mungu. Aseme jua ikatii ikashimama, akasema na we mwezi shimama, mwezi ikashimama. Ukimtegemea Bwana, chochote kitakachokuja una amri juu yake. Kuanzia saa hii ukijifunza kumtegemea Bwana na kuambia kwamba una uwezo ya kuambia magumu inayokutesa toka, na inatoka. Mungu atafunga vinywa vya kila mtesi wako. Mungu atafunga vinywa vya kila kinachokuima salama. Nami saa hii kama mtumishi wa Mungu naja kutabiri kwamba useleba umekuwa mwingi na usimamisha katika jina la Yesu. Magumu yako yamekuwa mingi na isimamisha katika jina la Yesu. Watu wamekucheka muda wa kutosha. Leo naomba Mungu abadilishe historia, Mungu ageuze historia, maana wewe umemtii na kumwogopa, maana umemtii na kumtegemea katika jina la Yesu. Daniel alipoingia katika kipindi kizito, Mungu akafunga vinywa vya simba. Natangaza na wewe Mungu afunge vinywa vya simba. Iwezekane ni laana iko juu yako. Mhubiri amekupatia hapa mfano ya Ruta. Ruta alikuwa mtoto ambaye amezaliwa kule Moabu, mkizazi kia Loti chenye baba na mtoto wakalalana. Ndipo Ruta akatokea pale wakazaa Mmoabu, na Ruta alikuwa Mmoabu. Alipoanza kumtegemea Mungu, akaambia Naomi ambaye alikuwa mzazi wake wa kiroho, akasema usiniache, usinisini kuache, nitaenda pamoja nawe, maana laana za kwetu zimeshaua bwanangu, laana za kwetu zimeua bamukwe, na mimi sasa sitarudia tena kule, nitakufata. Mungu unayemwabudu, Mungu unayemtegemea, nami nitamtegemea yule. Aseme wakati alipojiunga kwa Mungu wa Naomi, maandiko matakatifu inasema huyo aliyekuwa mlainiwa anaenda kuwa mke wa mfalme. Haleluya, haleluya. Na wewe usijali, umezaliwa katika jamaa ya laana, umezaliwa katika jamaa ambayo haikumjua Yesu, umezaliwa katika jamaa ambayo haina neema. Maandiko matakatifu inasema Mungu anapingana. Mungu wetu ni Mungu ambaye anapambana na wenye kiburi na anawapa neema wanyenyekevu. Hebu nyenyekea leo, kubali kunyenyekea leo chini ya miguu ya huyu Bwana ili akupe neema. Wewe uliyeitwa mlainiwa jana, kesho utaitwa mbarikiwa. Wewe uliyeitwa celibatere jana, kesho utaitwa marie. Wewe uliyeitwa pieto kutembea miguu, kesho utaitwa venkile, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Reçois le miracle au nom puissant de Jésus. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Badilisha Mungu wako, badilisha Mungu wako. Hata mfalme alipoona Danieli ameshinda, akasema tubadilishe, tutoke ku Mungu wa miungu tuingie kwa Mungu wa mbinguni. Hata wakati wa Ruta, Ruta alitoka katika miungu ya miungu akaingia kwa Mungu wa mbinguni. Jambo gani unalitegemea kwa sasa?
Uwezekano umetegemea kazi yako umefanya kuwa Mungu, lakini pamoja na hii neno, kazi yako pana kipindi utakachofikia kazi haitakusaidia, lakini inahitajika presence ya Mungu. Oh, katika magonjwa itakao kupata madawa hazitaweza, lakini itahitaji presence ya Bwana. Nataka nione ni wangapi katika hii somo, na waachia dakika karibuni. Na wachia dakika 15. Piga simu yako ikiwa na wewe unatoka katika mategemeo yoyote ile ya kutegemea wanadamu, ya kutegemea vitu mbalimbali, unaingia kwenye kumtegemea Bwana. Daniel angetegemea vitu, hata kama ndio watu wangemhurumia, lakini simba asingemwachia pepo. Hata kama ndio vingine vingemwachilia, lakini ile siku mwisho yake ilikuwa imefika. Lakini angalia kipindi kama na hiki, Mungu amemuokoa na wafalme wamekuja kujiunga naye. Mungu akubariki na kutendee mema, na kuachia nambari ya simu, piga tuombe na wewe. Mtegemee Mungu, tegemea huyu Mungu tunayemhubiri, tegemea huyu Mungu wa Daniel, tegemea huyu Mungu aliyebadili maisha ya Ruta, na wewe pia ataibadili. Usijali unapitia vitu gani. Sasa nataka omba na watu wanapitia vita katika maisha. Nimekuambia pana asili tatu, hali tatu ya mtu anayemtegemea Bwana. Nimekuambia ya kwanza ni mtu wa vita. Ya pili nimekuambia ni mtu ambaye anaishi akijua kwamba falme za Mungu ziko naye. Nimekuambia ya tatu ni mtu ambaye anaishi matumaini na anaishi pasipo woga. Na nimekuambia ya nne ni mtu ambaye Mungu anamtenga na watu wabaya kwa njia ya vita na anamconnect na watu wema. Haleluya! Mfano wa nani? Mfano wa Ruta. Mungu alimtenga na Moabu akamconnect na Naomi kwa njia ya nini? Ya vita, wakati mume wake alipigwa vita akakufa. Mfano wa Daniel alipopigwa vita kutupa ndani ya pango la simba, alipoingia ndani Mungu akamtenga na wale watu wabaya, na wakasema mwenye alimtupa humu naye tumtupe amo, na wakakufa hawakuonekanaka tena. Sasa akamconnect na mfalme na wakatukuza jina la Daniel. Mpendwa, nataka na wewe leo kubali hizi hatua ngapi? Hatua nne, ili kwamba Mungu abadilishe historia ya maisha yako. Probleme haiko kuomba tu, probleme haiko kusikia tu, probleme haiko kuamini tu, lakini probleme pia ni kutembea katika kanuni za hii somo. Je, vita vinapoingia kwa maisha yako vinakusogeza karibu na Mungu ama vinakurudisha nyuma? Ni wangapi wameacha maneno ya Mungu sababu ya vita, sababu ya majaribu? Wengine wamekimbilia wafumu, wengine wamekimbilia walozi. Umekimbilia kwa nani? Umejiunga na Mungu wa nani wakati wa matatizo yako? Jambo la pili, umetosha falme ya Mungu nje na umeingiza falme ya kidunia. Umegeuka adui ya Mungu. Kama magumu yako imekupeleka uende mkidunia, umekuwa adui ya Mungu na ukapigana na Mungu, hutamshinda, hutamweza, sababu ni aliyekuumba. Ya tatu, umeishi kila leo maisha ya woga mu maisha yako. Kama unajisikia ushakuwa mtu wa woga woga, wakasema bwana, tunaangalia gari nataka anguka, deja wewe unaanza jiproteste, unaanza jiproteste ke wewe ndio utakufa. Dogo kwa mtu ambaye leo kila mabaya yote unaona tu ni wewe. Fulani na fulani walikuwa wanasemana hivi tu ni mimi. Hapana. Ile maisha ya boga ya kila siku inaonesha kama hauko tena kumtegemea Yesu Kristo. Ya tatu, marafiki zako ni wanani? Umekuwa tu na marafiki wabaya mabumbafu. Umekuwa tu na marafiki wenye hawezi kuinua. Umekuwa na marafiki wasiomjua Mungu. Leo jitenge. Piga simu yako ukajikuta yale mambo ine hayako maisha yako na unahitaji tena msaada wa maombi. Piga simu yako kunako nambari ya 0. Acha baba mzazi akupatie simu yake ndio tutumie. Karibu baba mzazi kupana simu tuweze kuombea huyu mtu ambaye ametufuata katika asubuhi ya leo na ambaye hali halisi anataka kumtegemea Bwana.
Asante. Namba ni 097 00 64 186.
097 00 64 186. Ile ni namba yake mzazi na ni ile ambayo tutatumia. Maana yangu saa hii iko busy, wewe unaweza kupokea tu message lakini mwito hapana. Ila ukitaka kutuita saa hii en direct, tuite kwa hii namba ya mzazi ya 0 097 00 64 186.
Ya 97 00 64 186.
Hali halisi, piga kwa ile nambari tuweze kukuombea. Kama ulikuwa umeandika message kwa ajili ya nambari yangu ambayo unaijua, sio shida, nayo isukume, tutaisoma tu, lakini kwa hii nambari piga simu yako tupate kukuombea. Dakika 15 ziko mbele yako kwa ajili ya kupokea simu yako. Tutaacha fundi mitambo wetu apandishe ile nyimbo ya adoration, manyimbo za adoration za Kiswahili, nasi tukisubiri wewe ambao umetufuata uweze kupiga simu yako, uweze kutuma message yako ili tuweze kuomba na wewe. Huyu anatuma message anasema hivi. Aha, huyu anaandika, tumesema Tutarudia tena namba, unasema namba ya simu ni
097
097 00 64 186.
00 64 186.
Piga utuite kwa ile namba ikiwa kunatufuata kabisa na unahitaji kumtegemea Mungu. Iwezekano ulikuwa umesharudi nyuma sababu ya vita, sababu ya woga, sababu. Piga simu tukuombee tena na ujiunge na huyu Mungu ambaye ametufikisha hapa, na yule Mungu wa mbinguni najua atakuokoa, atafunga vinywa vya maadui yako, atastope majaribu. Yeye akisema stope ni stope, akisema endelea ni endelea. Hata wanadamu walikataa, hata wanadamu walisema hutaolewaka, hata wanadamu walisema hutaponaka, hata wanadamu walikutilia mipaka. Yeye Baba ana uwezo ya kuziondoa. Aliondoa mipaka ya Daniel, aliondoa ya maadui, aliondoa mipaka ya laana za Ruta, ataondoa pia na zako. Asante. Tulikuwa tunasoma hii message, inasema message inaonyesha nyingi. Huyu anasema Baba nisaidie unirudilie ile Matendo 4. Hatukusoma Matendo 4, tulisoma. Tulisema Matendo 4.
Matendo.
Matendo ya Mitume.
Hapana.
Ni Yakobo, ni Yakobo. Tulisema Yakobo sura 4. Ulielewa vibaya? Ni Yakobo sura 4 na mstari wa 4 kushuka hata mpaka disi. Njoo yenye nasema kama kuwa rafiki ya Mungu ni kukuwa adui ya dunia, na kukuwa rafiki ya dunia ni kugeuka adui ya Mungu. Utasoma pale, utafika mpaka mstari wa 10, utafika kule kwa anasema Mungu anapigana na wenye kiburi na anawapa neema wanyenyekevu. Umekuwa upande wa wenye kiburi au umekuwa upande wa wanyenyekevu? Mungu akubariki sana. Merci. Najua mko mnatufuata. Ni Yakobo 4:4 mpaka 10. Ukifika pale utaona mkono wa Bwana. Asante, Mungu akubariki sana kwa kutufuata. Kumbe mko wengi. Huyu anasema hivi, jambo pastor, asante sana kwa neno, na mie unisaidie sana na maombi. Vraiment ninaishi maisha mabaya na jaribu ni za mingi. Mungu anisaidie sana, aninyamazishie adui zangu. Merci mtoto wa Mungu. Ile deja ni alama inakuonesha kama mu maisha yako mko ndani neema ya Bwana, inaonesha kama unamtegemea Bwana. Kila yote anayemtegemea Bwana ni sherti majaribu ikuwe mingi, lakini wanasema mateso ya mwenye haki ni yapata gani? Ni mengi. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini yule Bwana anamponya nayo. Haleluya, haleluya, haleluya. Acha tumpokee huyu. Oui, alo mpendwa.
Halo Pastor.
Oui.
Niombee kwani nimeisha majaribu. Ikwe mume ikwe majirani yote ni jaribu.
Oh.
Historia yangu ibadilike.
Asante, asante. Mungu ageuze historia yako kama ya Daniel mama.
Ndio.
Asante, tia mkono kifua tukuombee Mungu. Tunaomba kwa ajili ya huyu dada ambaye anasema hata kwa majirani, hata ndani ya jamaa, kote maisha yanakuwa ya vita, majaribu, matatizo. Sikia nikwambie, Mungu angali pamoja na wewe. Nikuongezee kingine kitabu cha kumtegemea Bwana. Daudi akazingirwa mahali popote wakati alikuwa anawindwa na Saulo, lakini maandiko inasema akaingia katika kitabu cha Zaburi 118 verse 17 kenye kinasema sitakufa lakini nitaishi ili nisimulie kazi za Bwana. Ujue kwamba unapozingirwa na majaribu, kadiri majaribu yako ni mengi, na njoo vile kesho baraka zako zitakuwa za mingi. Hakuna mtu mwenye aliinuliwa na alipita katika kipindi cha kucheka. Kila aliyeinuliwa alipitia katika majaribu. Huyu Daudi mwenye alizingirwa hakujuaka kama siku moja atatombaka kutoka mfalme, lakini katika komba zake zote hakukubali kufa. Alisema sitakufa lakini nitaishi. Dada, nenda kuombea upate kuishi na ile majaribu unayopitia, wale watu wanaokuandama Mungu awanyamazishe na aende kukupigania. Tunakuombea wewe, tunaombea na huyo ambaye tulikuwa tumesoma message yake kwamba Mungu anyamazishe maadui. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuomba Yesu, tembea na watoto wako milele wanapotembea kuume kushoto. Ulisema Bwana, tutapita katika maji makubwa wala hayatatugarikisha, tutapitishwa katika moto wala haitatunguzwa. Maana hata watumishi waliotutangulia walitupwa ndani ya shimo, vinywa vya simba vikafungwa, wakatupwa ndani ya moto. Wakina Shadraka, Meshaki, Abednego, moto haikuwaunguzwa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hata wengine wakafungwa, wakina Paulo na Sila, Bwana ukawafungua. Oh, Pa. Umetuambia watu wanaokutegemea asili yao ni vita, na ukasema Bwana, tunapopigwa vita sisi Bwana tunachotakiwa kufanya ni kwamba tukukaribie na wote tukaribia, na wale wanaotupiga vita wamejifanya kuwa wenye kiburi juu yetu, wametuonesha kwamba pasipo wao hatutaishi, wametuonesha kwamba tusipotegemea miungu yao hatutaishi. Ona vile Danieli Bwana alikoseshwa salama ya kwamba asipoabudu Mungu wao hataishi, lakini kumbe shimo waliomchimbia ni wao wakaidumbukia ndani. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mitego yote, mipango yote ambayo adui watafanya, acha Bwana isiwe kwa ajili ya kumaliza huyu mpendwa, lakini ikuwe kwa ajili ya kumuingiza ngambo, ikuwe kwa ajili ya kutukuza jina lake, ikuwe kwa ajili ya kuinua utukufu wako katika jina la Yesu. Msaidie udada ambaye ametuita, tusaidie huyo ambaye Bwana ametuma meseji yake, nyamazisha mavita, nyamazisha maadui yake katika jina la Yesu. Bwana, hatupambanake sisi peke, lakini tunapambaniwa na wewe. Pambana vita Bwana, ulivyopambania Rusi, ulivyopambania Daniel, pambania na huyu baba, pambania na huyu baba. Kesho historia ya maisha yake Bwana iende badilika. Oh, vile ameamini na ametuma ujumbe na ametuita Bwana. Oh, Yesu alipotembea walio wengi walikuwa wagonjwa, walio wengi walikuwa na shida, lakini wale ambao hawakumkaribia Yesu hawakupona. Wale waliomkaribia aliwaambia imani yao imewaponya. Huyu ambaye ametufuata na amepunga mkono wa kutuma ujumbe, ametuita Baba, acha hii somo iwe yake leo. Vile magumu haikumtikisa Danieli, vile majaribu haikumuua Danieli, huyu naye asikufie majaribuni, huyu naye asishindwe na majaribu, lakini katika mambo yote Bwana mtie awe nguzo na azidi kutegemea kwa damu ya Yesu Kristo, amen.
Amen.
Nani atakuwa mtu wa pili aweze kupiga simu yake ili tuweze kuomba pamoja na yeye? Tumesema nambari ya simu iko
097 00 64 186.
097 00 64 186. Piga simu yako tukupokee. Naona huyo anapiga kwenye nambari yangu, japo tulisema piga kwa hii nambari ambayo tuko nayo. Acha tumpokee tu, sio shida. Oui, alo mpendwa.
Pole Papa cha Mwanga, vipindi yote iko napita, watu iko nanibariki sana hapa, niko na furaha mingi sana.
Asante, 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 tunashukuru sana.
Amen, amen. Bwana asifiwe.
Tuombee na hitaji gani huko mbele? Ametoweka, ila anasema vipindi vyote viko napita, viko vinambariki sana. Asante Papa cha Mwanga pale ulipo, acha tukuombee Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu ulisema ya kwamba kupata pia na masikio ya kusikia neno nao ni neema na ni bahati, katika jina la Yesu. Asante kumpatia huyu mpendwa roho ya kutusikiliza na kusikia utamu wa neno lako. Ona vile Bwana amepiga simu yake kadiri ya imani yake, wewe ndo mtetee, wewe ndo mpiganie, wewe ndo mwinue vita yote anayepitia kimaisha, nenda kuikanyanga, nenda kuiharibu, wenda vita ya magonjwa, wenda vita ya matatizo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, acha umtetee na hata maisha iko mbele, Bwana umwinue tena kwa damu ya Yesu Kristo, amen.
Amen.
Karibu sana, piga simu yako tuombe kwa ajili yako. Tumesema nambari ya simu tunayotumikisha saa hii iko 097 00 64 186.
097 00 64 186. 186.
Tumpokee huyu. Wi, alo mpendwa.
Hello mzee.
Wi.
Naombee bibi yangu ni mjamzito na siku zilishavuka.
Oh, mke wako ni mjamzito na siku zimevuka. Acha tuombe pamoja naye. Natamani hata tukitoka hapa redioni tupigiwe simu kwamba mimba imeanza luma na amepata mtoto. Haleluya.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaenda kutangaza neema, naenda kutangaza muujiza. Umesema mtu anayekutegemea ana uwezo ya kuambia magumu nyamanza, nina nyamanza. Ona vile Elisha aliweza, Yoshua aliweza kuambia jua shimama, ili tumalize vita, ikashimama. Akaambia mwezi shimama, mwezi ikashimama. Natangaza kuanzia saa hii siku zimeenea za mke wa huyu baba kujifungua. Natangaza ufungulivu wake sasa. Kila kamba zilizomzuia mtoto, kila kamba, kila maneno, kila laana zote, kila hewa waliomsukumia, naenda kuziamuru zitoke, zitoke, zitoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Akapokee muujiza, akapokee neema na salama yako Bwana. Robo shandarabo tutemene gide sale paine Yesu. Asante Yawe, asante Bwana. Naona nguvu za Bwana zikitembea juu yake, naona mkono wa Bwana ukitingiza tumbo lake. Pokea muujiza na upokee ushindi. Na ninachokitangaza ni kwamba Bwana asiache saa zipite, Bwana asiache saa ishe, Bwana asiache siku ishe, Bwana asiache juma ishe na hajapata mtoto. Kwa damu ya Yesu Kristo, receive ce miracle. Amen.
Mungu akupe sawa sawa na haja moyo wako. Asante. Tumesema tunatumia namba ya simu ya 0 097 00 64 186.
097 00 64 186.
Ila ukitamani kutuma message unaweza tuma kwa ile tu ya Pasteur Joyeux ambayo unaijua, lakini saa hii huyu aliye hapa ndiye baba mzazi ambaye anamzaa Pasteur Joyeux. Tuma kwa ile namba yake, na pia uweze kupiga simu kwa ile, tuko pamoja na yeye hapa, na mimi najua utapokea ile maombi. Aha, acha tumpokee huyu. Huyu alo mpendwa.
Mambo.
Jambo.
Jambo pastor.
Jambo sana.
Nasema unisaidie na maombi, mimi nashukuru kwa mahubiri kwani nanijenga.
Asante.
Asante sana, Bwana asifiwe.
Na Mungu apate kunishindania na kuninyang'anyia.
Amen, amen.
Napate kubadilisha historia ya maisha yangu.
Naamini Mungu ataibadilisha, kitu hakiwezi shuka kwa bure.
Ndiyo pastor.
Amen, amen. Kata simu tuombe kwa ajili yako.
Ndiyo pastor.
Baba mwenye uwezo, mwenye mamlaka, taifa la Israeli lilikuwa katika utumwa, lakini ulipotamani kulibariki na kulisaidia, ulimtuma Musa ili akuwe messager, ili awapitie mbele na wote waliokubali. Musa akawapa shurti akasema, Bwana ameniambia niseme na Farao kwamba watoto wawaachilie. Na Farao alipokataa alipata mapigo, akaambia Israeli, kila mtu achinje kondoo, atie damu kwenye mlango, ni alama kwamba tutatoka naye. Hata ni Mumisri aliyetia damu kwenye mlango, mtoto wa kwanza hakukufa. Acha Bwana kila ambaye amefuata hii somo na amepiga simu yake, wenda ametuma message kuanzia saa hii, Bwana mtoshe chini, maliza vita vyake, maana vita haviwezi kuisha, lakini naomba Bwana uvistope, Bwana uvimalize, Bwana ile shabaha iliyofanya vita vije, fanya tena shabaha nyingine, furaha ije. Bwana ukatuambia katika kile kitabu ambacho tulikisoma kwamba tumtumikie Bwana kwa moyo wa furaha, hata vikwazo visilete huzuni katika maisha ya ndugu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, mtoto wako anahitaji umnyamazishie vita, umnyamazishie matatizo na ubadilishe tena historia ya maisha yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natabiri muujiza maishani mwake, natabiri salama. Alimkutana, amekutegemea, ana amekuomba. Eli akatangaza kwamba leo uende na Bwana kupia haja moyo wake. Bwana, acha mtumishi wako ambaye ametuita, uende umupe haja moyo wake. Tute sale pani Kristo la via. Oh, lo, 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 lo. Asante Yesu. Baada ya miezi 2 pana ushuhuda utaishuhudia. Pokea neema kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Tumesema nambari ya simu tunayoitumia iko 0 097 00 64 186.
097 00 64 186.
Huyu ni Pastor Joyeux ambaye iko na baba mzazi aliyemzaa. Ni neema kabisa, ni neema. Karibu piga simu nikuombee Mungu, na mimi najua amekuletea mafundisho mazuri sana. Huyu anaandika ujumbe anasema hivi: jambo pastor. Aha, tumpokee huyu. Wi alo mpendwa.
Na mimi niombee.
Ndiyo, tuombee hitaji gani? Unahitaji Mungu akufanyikishe nini?
Na mimi napenda nijue kitairi. Na mimi napenda niombee.
Asante, asante. Tia mkono kwenye ujue Kiswahili. Tia, unasema Mungu afanye nini?
Ninajua.
Kushona.
Niombee.
Ujue kushona.
Eh?
Unahitaji Mungu akuwezeshe kushona.
Kushona, eh.
Asante, tia mkono kwenye kifua, Mungu akupatie kazi kabisa.
Ndio.
Tia mkono kwenye kifua, tuombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana ulisema asiyetumika astahili kula, na mtoto wako anahitaji ajifunze kazi ya kushona. Bwana msaidie atakapoanza masomo, Baba akimaliza, Yesu mupe bakilia na hii hali ambayo amelomba hii kazi kwako, ikuwe entreprise yake, imubariki, imufanyikishe, imuinue. Maana Bwana ulisema ni kupitia kila kazi njo wewe Mungu unaweza kuminua mwanadamu, njo wewe Mungu unaweza kumfanyikisha mwanadamu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, umfanyikishe huyu mama aende jua kushona na aende jua kufanya kazi kwa damu ya Yesu Kristo. Mupatie uvuto, mupatie tala. Oh, rote sale pain Kristo la via. Naona pana neema ya Bwana juu yako, naona pana ushindi wa Bwana juu yako, na katika ile kazi Bwana atakuinua na utashuhudia, na watu waliokujua wa bure, Mungu atakapokuinua watakushangaa. Pokea muujiza na upokee neema kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Tumesema nambari ya simu iko 097 00
097 00 64 186.
64 186. Tarudia tena 0 097 00 64 186.
097 00 64 186.
Naona message zinamwangika mingi sana hapa kunako telefone, na tungali na message 10 ambazo hazijasomewa, ila tutazitoma tukiwa tumefika nyumbani. Ila saa hii ukihitaji, kabla hatujaondoka hapa ndani ya dakika 2 tuwe tumekuombea, piga simu yako ili tuweze kuomba kwa ajili yako. Naona ni hapo ndipo muda wangu umekomea, basi tunataka kuondoka, ila kama ulikuwa ukituchunga tukuombee, piga simu yako ili tuweze kukuombea kabla hatujaondoka. Pia pamoja na ile nikikujulisha kwamba unaweza fata kipindi hiki kila siku majira ya 3h mpaka 4h. Acha tumpokee huyu. Wi alo mpendwa.
Jambo pa.
Jambo sana.
Mimi Adelare niko motare. Nashukuru Mungu juu depuis 2005 niko motare mpaka leo.
Amen, amen. Asante.
Niombea tu Mungu akuwe anatusaidia mwi kazi juu nao ni ya matatu.
Asante, asante. Tia mkono kwenye kifua tuombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mtoto wako tangu hii miaka yote anafanya hii kazi ya kimotare, na Bwana nashukuru kwa sababu alikutegemea na wewe umemwepusha na maajali, umemwepusha na majambazi njiani, na anasema asante kwako Bwana. Amesema asante kwako Bwana, ubarikiwe Papa, na wengine wa motare wote kwa ajili ya huyu ndugu. Tunaombea wa motare wote, Bwana wabariki, Bwana wakinge, Bwana wainue, na kupitia hii kazi Bwana uwafanyikishe tena zaidi, maana ulisema ni kupitia kila kazi njoo wewe Bwana unaweza bariki mwanadamu. Acha umkinge na uzidishe tena ukingo wako juu yake, maana amekuwa mtu ambaye amekushukuru na ameendelea kutegemea katika kazi yake, na amejua kwamba sababu alikutegemea ndio maana umempa maisha. Acha uendelee kumpa maisha na uendelee kumfanyikisha zaidi, kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amen.
Basi adrese yetu, mimi ni Pasteur Joyeux wa kanisa la 34 Kadafi Mabungo, ambaye nimekuletea maombezi na baba mzazi ambaye tuko naye hapa anaitika kwa jina la Anaitika kwa jina la Baributsa Pierre, ambaye alikuletea neno la Mungu.
Baributsa Pierre.
Na ukipenda kutupata, unafika hapa mjini Kiwanja, unafika Kurompwe Kiwanja, unakamata kibarabara ya kwenda Kisharo Ishasha, unaenda Mwakio. Wakati uko unaenda mwele barabara ya Kisharo Ishasha, utatambuka kasoko kama Mabungo, kuendelea mbele utakutana kibarabara ya kupanda ku domaine, wanapaita entrée ya domaine. Ukipanda tu kile kibarabara, utaangalia kumkono ya droite kuko kanisa kubwa ya bleu blanc, ni hiyo ndio kanisa ya 34e Kadafe Mabungo. Programme zetu kila asubuhi majira ya 5h30 mpaka 7h tunakuwa na mafundisho pia na maombezi ya ufungulivu. Ukitamani kusanyika nasi ufike, na kila majira ya saa 9 mpaka saa 10 tunakuwa na une heure avec Jésus siku zote, hata na leo tunakuwa tu pale. Na pia ukipenda kutufata kwenye maradio, tunakuwa ku Radio Alliance 88.5 kila siku majira ya saa 3 za usiku mpaka saa 4, na hapa kwenye Radio RTN tunapita kila siku majira ya 3h mpaka 4h, na leo dimanche tunapitaka kuanzia 6h juste, na pia saa za asubuhi na saa za jioni tunapita na 18h. Hivi majira ya 18h utusubiri tena. Oh la la, oh la la, oh la la, oh la la. Acha tusikie hitaji ya utu, tuombe naye, tuko tunaondoka. Alo?
Oui, alo, na mimi naomba msaada wa maombi kabisa, mniombee kabisa, juu nishajaliwa sana kabisa.
Oh, pole sana, pole sana. Najua pia baraka zako nazo ni mingi sana. Asante. Tunataka omba, naona tuko tunaondoka. Basi ni hiyo ndio mipaka ambayo unaweza kutufata hivi tena majira ya 18h tutakuwa pamoja tena na nyie, na atakaye kuletea mafundisho ni baba mzazi, na pia wale ambao watatutembelea kanisani. Tunakuwa na kanisa leo dimanche ambayo inaanza na 9h na tunamaliza na 12h30. Pia baba mzazi ndiye atakuletea. Ukitamani kuja kufata mafundisho na maombezi, tunakukaribisha hata ututembelee kwa siku ya leo, ama utusubiri tena kwenye redio yako hapo unapotufata majira ya 18h juste. Mungu awabariki na watendee mema. Mimi sina la ziada, acha tuombe Mungu kwa kuondoka. Baba, tunatangaza neema.
Yako, tunatangaza ushindi wako ambayo Bwana imeweza kuwa pamoja nasi tangu tumeanza kipindi hiki na hapa tunafika tena ukingoni.
Asante.
Asante kwa nafsi ambazo zimetufuata. Acha Bwana ondoka zibariki mahitaji mbalimbali ambayo tumeyaombea. Acha Bwana upate kuyasikia. Tumefundishiwa somo ya kukutegemea na tumesikia kwamba mtu anayekutegemea hata anapitia majaribu, ajue ya kwamba hatua ya pili analindwa na falme za mbingu. Hatua ya tatu asiogope. Hatua ya nne ajue ya kwamba ile majaribu haikuja kwa ajili ya kumuua, lakini nakuja kwa ajili ya kumtosha eneo fulani, ninampeleka eneo nyingine. Nakuja kwa ajili ya kumtenga na watu wa bure, ninamuinua pamoja na watu wakubwa. Ndio maana Yesu kasema ya kwamba hauna soko ya watu, lakini soko yako ni kwenye yalala. Waliotupwa kwenye yalala unaenda kawalogota, unawapanguza panguza, unawaikalisha pamoja na wafalme. Watu waliowadharau kesho wanashangaa kuangalia yule mtu aliyekuwa wa chini ndiye amekuwa wa juu tena. We Mungu unatoshaka mtu mzero unamfanya kuwa hero. Neema yako Bwana, baraka zako Bwana, acha zipate kuikalia kila mtu yoyote ambaye ametufuata kwenye mafundisho hii. Asante maana hutatupungukia, na asante maana hutatuachilia. Ni kwa damu na utukufu wa Yesu Kristo tunakuomba na kushukuru, amena.
Amen, amen, amen.
Basi ilikuwa ni kipindi Omba na Pasteur Joyeux ambacho kinaletwa kwako kila leo, na aliyekuletea mafundisho ni Baribusa Pierre. Ikiwa ana watu ambao anaweza wasalimia karibu watano, karibu kuwasalimu na kisha tunaondoka.
Amen.
Amen.
Tunasalimia kwanza Directeur Katembo pale kwa Country Kadafi pale kwa Mokonzi.
Directeur Katembo umesalimika, Mungu akubariki.
Tunasalimia pia Didier pale kunyumba,
Tunasalimia Dedie pale nyumbani, tunamuita Muyomba.
tunamuita Muyomba. Tunasalimia pia Reverend Ngango kwenye nakuwa.
Tunasalimia pia Reverend Ngango mahali popote alipo, Mungu ambariki sana.
Mungu akubariki. Tunasalimia tena Faraja Sifa, professeur wa NCT.
Tunasalimia Faraja, profeseri wa Institut Nyongera Dame.
Tunasalimia tena Madame Mama Joyeuse katika nyumba,
Tunasalimia pia Mama Joyeux, mke wa Pasteur Joyeux pale nyumbani, na Mungu awabariki.
na Mungu awabariki.
Basi hatuna la ziada. Ilikuwa ni Baribusa Pierre pamoja na Pasteur Joyeux ambao wamekuletea changamoto ya kipindi hiki. Tukutane tena majira ya 18h na pale kanisani na kwa programu zingine. Bye, ciao na kwa kuonana.
Au revoir.
Asante.